Ametoa wito huo wakati akifunga mafunzo ya ndoa mkupuo wa 8 katika msikiti wa Jamio Zanzibari Mazizini mjini Unguja. Akifunga mafunzo ya ndoa, Sheikh Kabi amesema madhumuni ya ndoa ni jamii kuepuka kufanya matendo maovu ikiwemo dhulma, unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Hivyo ameiomba jamii watapoingia ndani ya ndoa kuvumiliana, kupendana ili kustawisha familia na jamii kwa ujumla.
Kwa sababu ya kwa mwanamke alikuwa mzuri, akalelewa Nabii Musa alayhi salam ndani ya nyumba ile ya mwanamume mbaya, lakini akatokea kwa kapata malezi mazuri na ikawa ni sababu ya kuokoka taifa la Bani Israeli kwa malezi yalelewa na Musa, na mwanamke alikuwa mzuri hali ya kuwa mume alikuwa mbaya. Tujitahidini katika kukaa na wanawake zetu vizuri ili tusitoe talaka ovyo ovyo. Abghadhu halali inda Allah at-talaq. Kwa nini ikawa Mwenyezi Mungu aichukie talaka? Kwa sababu katika talaka ndani yake utamwacha mke, mshazaa watoto wachanga wadogo, hawana kitu, wanahitaji malezi ya mume, ya baba na mama. Pengine wakapata tabu kwa mama yake, mama hana mume, na wewe kwa mke mwingine awakatae watoto wako, itakuwa watoto wale umewatupa na umewakosesha haki.
Akitoa nasaha, katibu wa Mufti Khalid Ali Mfaume amesema hali imekuwa mbaya katika masuala ya udhalilishaji, hivyo ameitaka jamii kushirikiana kwa pamoja na kuziripoti kesi za udhalilishaji ili kuvitokomeza vitendo hivyo.
Lakini lengo vile vile mafunzo haya kuanzishwa serikali kupitia ofisi ya Mufti ili kuweza pia kupunguza hivyo vitendo vya udhalilishaji, kwa sababu wakati mwingine vinatokea inapokuwa watu wameachana, baba yuko mbali, mama yuko mbali, watoto wanakwenda kwa baba au kwa mama, hapa katikati yanaweza akatokezea hayo matatizo. Kwa hivyo tujitahidi sana katika kuwa makini sana na kupinga vitendo hivi vya udhalilishaji.
Mapema akisoma risala kwa niaba ya wanafunzi waliomaliza mafunzo hayo, Raya Denge Pandu amesema kabla ya mafunzo hayo kulikuwa na wimbi kubwa la talaka ndani ya jamii, lakini baada ya kupata mafunzo hayo wamenufaika kwa kujua majukumu yao na kuepuka talaka za kiholela, huku wakishauri serikali kupitia ofisi ya Mufti kuweka darasa maalum la mirathi ili kuweza kupata elimu hiyo kwa ufasaha na kuandaa silibasi kuwasomesha wanafunzi toka msingi kupata elimu ya ndoa na mirathi.
Ukweli ni kuwa kabla mafunzo haya kuanzishwa, kulikuwa na ongezeko kubwa la talaka za kiholela kwa wanandoa. Hali hii ilipelekea kuwa na wajane wengi pamoja na watoto waliokosa malezi bora ya baba na mama na kupelekea watoto kuyumba katika mwelekeo wa maisha yao na kufanya udhalilishaji mkubwa katika jamii zao.
Jumla ya wanafunzi 179 wamehitimu mafunzo hayo ikiwa wanawake 117 na wanaume 62.